Neno lako kwa Tanzania.
Watanzania waendelee kutusupport, sio kadri ambavyo wanafanya. Mimi naamini kwamba nyoyo zao ziko zote na akili zao zipo hapa Kinshasa. Sisi kama wawakilishi wao tutapigana kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili waondokane na ule utamaduni wa kwamba hatufanyi vizuri. Mimi nafikiri wana kiu ya kuona kwamba timu yao inafanya vizuri, na this time tutapigana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata result na wao wawe na furaha pia.
Mama amekupa morali gani kwenye kuelekea mechi hii baada ya kurahisishia kupa usafiri wa kwenda na kurudi?
Mimi nafikiri mama ameanza zamani, sio? Mimi nafikiri kwa niaba ya wachezaji tumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa mdau mkubwa, ni Mtanzania namba moja ambaye amekuwa ametusupport kati ya tunapocheza hizi mechi zetu. Nafikiri since ameanza hicho kitu, kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona kwamba anatusupport. Of course ametupa ndege, ni kitu ambacho kizuri kwetu sisi, lakini amefanya vitu vingi ukiachilia mbali hivyo. Kwa hivyo ili na sisi tumsupport tunahitaji kufanya vizuri, sio? Na naamini kwamba ataendelea kutusupport kadri ya siku ambazo zinaenda, na sisi hatutomwangusha.
Captain, mambo vipi?
Poa poa.
Mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa tatu kufuzu AFCON Morocco. Binafsi hali ya kikosi ipo vipi na unaonaje kesho kuna lolote ambalo linaweza likatusaidia kama Watanzania na timu kwa ujumla ili kuweza kupata matokeo na kujirahisishia tiketi ya kufuzu kwa mara nyingine?
Kwa upande wa kikosi nafikiri tuko sawa wote, vijana wako wana ari ya kupambana katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini kwa ari yao na nguvu ambayo ipo ya kikosi chetu pamoja na technical bench, tuna asilimia kubwa kupata matokeo mchezo wa kesho.
Mengi yanazungumza kwamba qualities iliyokuwepo katika timu ya taifa ya Kongo pengine inawatisha wachezaji wengi ambao wapo katika timu ya Taifa Stars. Binafsi hilo linaweza kuwa moja ya sababu ambayo inaweza kuingia uoga kwenye nyinyi na kufanya mchezo kuwa mgumu.
Sidhani, kwa sababu nafikiri mchezo wa mwisho tumecheza na Kongo ilikuwa draw ya bila bila. Na nafikiri kwa mtu yote ambaye angalia ule mchezo sidhani kama anahitaji kumwambia mchezo ulikuwa vipi. So Kongo hapo nyumbani kwao tunawaheshimu, lakini sisi ni Tanzania na tumekuja hapa kutafuta matokeo. Nafikiri hicho ndio kitu kinamata sana kwa upande wetu.
Mchezo wa tatu mnaenda kucheza baada ya michezo miwili kupata jumla alama 4 na alama tatu za kwanza katika hili kundi mmezipata ugenini Ivory Coast. Binafsi unaziona alama tatu zingine katika uwanja wa Stade des Martyrs?
Nafikiri tutakuja tutatoa 100%, then matokeo yatatokana na kile ambacho tutakifanya uwanjani. Lakini so far nafikiri tunafanya vizuri sana. Hata ukiangalia qualification zote zilizopita, nafikiri qualification hii ndio tuko mchezo wa pili na tuna point 4. Huko nyuma tushaenda mchezo wa tatu sijui wangapi, tuna point 1, point 2. Lakini nafikiri kwa sasa tupo kwenye step nzuri zaidi, lakini hicho sio kitu kinatufanya sisi tubweteke. So tuna kazi ya kufanya kuhakikisha tunaweza qualify mapema kadri iwezekanavyo.
Himidi, kufahamiana kwenu na wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo kunaleta pengine hofu kwenu kutokana na kufahamiana kwenu vizuri, namna wachezaji, ukaribu wa timu mbili hizi, ukaribu wa nchi hizi mbili?
Hapana, nafikiri mnapokuwa uwanjani humu kunakuwa kitu kingine tofauti. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnafahamiana na nini, lakini mkiingia uwanjani nafikiri kila mtu anasimama kwa ajili ya kupigania nchi yake, bendera yake na timu yake. Na ndio kitu ambacho sisi tutakifanya kesho. So tunafahamiana, tunaheshimiana, lakini tutapoingia uwanjani kila mtu atafanya kitu ambacho anataka kukifanya kwa ajili ya timu yake.
Asante sana.
Na asante.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.